As you know,
Kama unavyojua,
there's no way I can do anything for you out of Jesus.
hakuna namna naweza kufanya chochote kwako nje ya Yesu.
As the man of God, we are human being like other human beings.
Kama mtumishi wa Mungu, sisi ni binadamu kama binadamu wengine, lakini Mungu ni mwenye uweza.
But God is mighty. No one qualified
Hakuna aliyefuzu
to be used by God.
kutumika na Mungu.
No one qualified to be used by God.
Hakuna aliyefuzu kutumiwa na Mungu.
But Jesus is perfect in his will.
Lakini Yesu ni mkamilifu katika mapenzi yake.
Remember,
Kumbuka,
without Jesus, we cannot go anywhere.
bila Yesu hatuwezi kwenda mahali popote.
We cannot do anything.
Hatuwezi kufanya chochote.
We cannot.
Hatuwezi.
We cannot.
Hatuwezi.
It takes the power of Jesus
Inachukua nguvu ya Yesu kutuokoa, kutufungua, kutuokoa.
to save us, to deliver us, to rescue us. It takes the power of Jesus.
Inachukua nguvu ya Yesu.
It takes the power of the light of Jesus.
Inachukua nguvu ya nuru ya Yesu.
When I look where I'm coming from,
Ninapotazama nilikotoka,
where I am now, and where I'm going, it is true.
hapa nilipo sasa na kule ninakoelekea, ni kweli katika ulimwengu huu kumejaa vita.
In this world, that they're full of battle. To take Jesus.
Inamchukua Yesu.
Take Jesus to help us.
Inamchukua Yesu kutusaidia.
Surely, without Jesus, we cannot reach anywhere.
Kwa uhakika, bila Yesu hatuwezi kufika mahali popote.
We cannot go anywhere.
Hatuwezi kwenda mahali popote.
Everything in this world is tough.
Chochote ama kila kitu katika ulimwengu huu ni kigumu.
Nothing is easy in this world.
Hakuna kilicho rahisi katika ulimwengu huu.
Nothing.
Hakuna.
Especially if you are born again.
Hasa kama umeokoka.
Business is tough.
Biashara ni ngumu.
Other things is tough.
Vitu vingine ni ngumu.
Education is tough.
Elimu ni ngumu.
Marriage is tough.
Ndoa ni ngumu.
When you are born again, everything is tough.
Unapokuwa umeokoka, kila kitu ni kigumu.
Because always, devil is fighting for us to make sure we lose focus.
Kwa sababu wakati wote shetani anapambana nasi kuhakikisha tunapoteza mlengo.
Because as you know, our focus is Jesus.
Kwa sababu kama unavyojua, mlengo wetu ni Yesu.
So devil uses some circumstance,
Kwa shetani anatumia mazingira ama hali, changamoto, udhaifu wetu kutuzuia
challenge, our weakness to block us to reach the place we're supposed to be.
kufika eneo ambalo tunataka tufike.
So my dear child of God, as long as Jesus he died for you, don't be shaken.
Kwa rafiki yangu, mtoto wa Mungu, kwa kuwa Yesu alikufa kwa ajili yako, usitikisike.
Just acknowledge Jesus.
Tambua Yesu.
Everything is tough.
Kila kitu ni kigumu.
Without Jesus, we cannot go anywhere.
Bila Yesu hatuwezi kufika mahali popote.
You may look like something is going to happen good,
Unaweza kuonekana kama kuna kitu kizuri kinaweza kuonekana, lakini
but immediately you find it dark covered your breakthrough.
limefunika mpenyo wako.
When dark cover your breakthrough,
Giza linapokuwa limefunika mpenyo wako, unaanza kulalamika kila siku.
you start complaining every day. Why this, why this, why this?
Kwa nini hii, kwa nini hii?
But my dear, put your faith in Christ Jesus.
Lakini rafiki yangu, weka imani yako kwa Kristo Yesu.
Just know, even if you complain, there is no way you can come out without Jesus.
Ujue kwamba hata kama utalalamika, hakuna namna unaweza kutoka bila Yesu.
I've seen
Nimeona maisha ndani ya Kristo sio rahisi.
life in Christ is not easy. When you choose to be born again, remember, to be born again is to walk in the way of Jesus, to walk in the section of Jesus.
Unapochagua kuokoka, kumbuka kuokoka ni kutembea katika njia ya Yesu, kutembea katika maelekezo ya Yesu.
So devil, you don't want us to walk in the instruction of Jesus.
Kwa shetani hataki tutembee katika maelekezo ya Yesu.
He don't want.
Hataki.
When he finds us, we are obeying Jesus,
Anapoona kwamba tunamtii Yesu, anaanza kutushambulia.
he's attacking us. But when he sees us, we are obeying our body,
Lakini kama anaona sisi tunatii miili yetu, anafurahia.
he rejoices because he don't want us to obey God.
Kwa sababu hataki sisi tumtii Mungu.
But don't lose your focus.
Lakini usipoteze mlengo wako.
Everywhere is challenge.
Kokote ama kila mahali ni changamoto.
Sometimes you can see even man of God, they are okay more than you.
Wakati mwingine unaweza kuona kwamba watumishi wa Mungu wako sawa zaidi yako.
Sometimes you can be okay more than the man of God.
Lakini wakati mwingine unaweza kuwa sawa hata kuliko mtumishi wa Mungu.
Because they carry a lot of souls of people.
Kwa sababu umebeba nafsi nyingi za watu.
A lot of souls of people.
Nafsi nyingi za watu.
Are we together? So that's why devil, because you know if I overcome a man of God,
Kwa sababu najua kama nitamshinda mtumishi wa Mungu,
I'm going to overcome all the soul depend on him.
ninakwenda kuzishinda nafsi zote ambazo zinamtegemea mtumishi wa Mungu.
But
Lakini
we should not surrender.
tusijitishe.
It's a morning.
Ni asubuhi mpya.
It's not too early. It's a morning.
Sio haujachelewa, ni asubuhi.
Still the morning.
Bado ni asubuhi.
And the battle belongs to Jesus.
Na vita ni ya Yesu.
Just know, Moses said, Father, there's somewhere we stuck,
Ujue Musa alisema, Baba, kuna mahali tumekwama,
but there is no way we can go without your presence.
lakini hakuna namna tunaweza kwenda bila uwepo wako.
Just know,
Ujue kwamba
in the problem you are in,
katika tatizo ambalo uko ndani yake,
just know one thing.
jua kitu kimoja, Yesu atabakia
Jesus, he will remain our Lord and Savior.
kuwa Bwana na Mwokozi wetu,
And he will never give up to save us.
na hata kata tamaa kutuokoa.
What we need
Nini ambacho tunahitaji ni kutambua
is to acknowledge there is no way we can go anywhere without Jesus.
hakuna namna tunaweza kwenda mahali popote bila Yesu.
There's no way.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.